Kisha akasema Sheikh Ibn Uthaymeen, wa hadhihi alijtimaat allati takunu ba'da maut almayyit, na hii mikusanyiko inayofanywa baada ya kuzikwa na kufa yule aliyekufa. Si nyinyi mwajua kuwa kina mama nao leo kuna darasa, sio? Halafu wakutana kwa nani? Kwa yule aliyefiliwa. Si wafanye hivi tena? Sahihi imetia fora kweli kweli. Na hii ni tambihi kwa kina mama, watakikana wafungue macho na hili, maana wao huwalaumu wale wasiokwenda, na wengine huenda istihyaan au na haya kuwa yule mwenzangu alafu ataniona sikuja ataniita mbaya. Hasikiliza Sheikh Ibn Uthaymeen asemaje. Sheikh Ibn Uthaymeen asema, wa hadhihi alijtimaat allati takunu ba'da maut almayyit wa yakunu fiha an-nadb wan-niyaha, na ndani yake hutokea kuomboleza na wengine vilio. Kulluha ijtimaat muharrama, mikusanyiko haya ni haramu. Ijtimaat ala kabair dhunub, wakusanyika katika madhambi makubwa. Haya maneno nani? Ibn Uthaymeen, si Abdullah ya Ibn Uthaymeen. Ni mkusanyiko, watu wakusanyika katika madhambi makubwa. Lakini tusikiza darasa, darasa za nini? Mbona hamuhudhurii darasa zinazostahili kuhudhuriwa? Hawatizame hao wenye kutoa darasa. Salala mavunga zimia. Utaona akina mama waja sasa na makaratasi tunganyizwa hizi, kunaandikwa dua pale ya ajabu ina makosa ya lugha 100, kisha ambua hii ukisoma mara 10 utapata hiki, na hii ukisoma mara 10 utapata kile, sio? Alafu pale yule anayetoa darasa sasa mvisa tu visa. Basi wapenda wale wakina mama hutekeshwa katika vile visa, lakini wajue mikusanyiko yao hiyo wakusanyikiana katika kabair dhunub, kama anavyosema Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi. Falwajibu ala almuslimin الرضا بقضاء الله وقدره, ni wajib juu waislamu kuridhia kile alichokiandika Allah subhanahu wa ta'ala na kukikadiria. Wa idha usiba al-insanu bimusiba, na mwanadamu akipatikana msiba, muislamu akipatikana msiba, faliyaqul, naseme inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, allahumma ajirni fi musibati wakhluf li khayran minha. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hivi ndivyo anatakana seme muislamu anapatikana msiba, Allahumma ajirni fi musibati, na aombe Allah amlipe ajri kwa msiba uliompata, kwa sababu msiba ukimpata muislamu ni ajr. Alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Ajri kubwa pata mbele Allah subhanahu wa ta'ala muislamu kwa msiba unaompata. Wakhluf li khayran minha, na akupe badala yake kibora kuliko kile kilichokuondoka. Fa innal insan idha qala dhalika bisidqi niyya, mtu akisema haya maneno kwa nia ya ukweli, wa tasdiq li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na kumsadikisha mtume sallallahu alayhi wasallam, fa inna Allah subhanahu wa ta'ala yukhlifu alayhi khayran min musibatihi, Allah subhanahu wa ta'ala atampa badala yake kheri kuliko ule msiba uliompata, wayajuruhu alaiha, na atamlipa ajri kwa msiba uliompata. Hili ndilo la muhimu kwa Muislamu kulifanya, wala sio kufanya itima nyingi, wala sio kuweka darasa nyingi ambazo ndani yake zile darasa watu watapata dhambi wakihudhuria. Na mwanamke asijali yale watakayoyasema watu, maadamu amridhisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Usimridhishe mwanadamu kamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu ikiwa waenda kwa ajili ya kuogopea kukasirikiwa, wewe wafanya nini? Ria. Na ria ni katika kabairu dhunub, ni katika madhambi makubwa, kwa sababu ni shirkun asghar. Wafanya kwa ajili ya kuonekana tu.
Alafu upande wa kina mama watahadhari sana, wallahi wao ndio mara nyingi rahisi kudanganywa. Na maskini wao wakisikia jambo, bana kweli tunsikia darasani rawahu jirani. Hakuna rawahu al-Bukhari wa Muslim, rawahu jirani. Yote riwaya zao wao jirani tu, jirani. Namsikia fulani anasema, nasikia tena nasikia hizi, nasikia nasikia, ziondoe. Akija mtu akikudanganya, kabla hajaendelea mbele mwambie wazi wazi, hili ulisemalo wewe linsemwa wapi katika kitabu cha Allah ama sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ikiwa haliko katika Qur'ani wala sunna wala halikufanywa na salaf, basi usilichukue wala kulikubali jambo kama lile, usilichukue wala kulikubali. Na yasema haya kwa sababu ni mambo yaliyokithiri sana katika mujtama, haswa haswa upande wa kina. Afadhali kina baba kidogo huendaenda akapita bahati mbaya akaketi kwenye darsa hivi akasikia moja mbili katika hali ya kumtoa taka kwenye masikio yake, lakini maskini akina mama hawapati nafasi, hawapati nafasi. Na wana mikao yao sasa ya akina mama wenzao au akina mama wenzao, inna lillahi wa inna rajiun. Ukiambiwa hizo fatwa wanazozitoa utajishika kichwa. Wallahi kuna fatwa moja mwanamke amepewa, kuna mtu akaja akaniuliza, asema kuna mama amvunjika mkono ama mguu, akavishwa ile plaster of Paris, ile dude lililovishwa mguuni, akavishwa lile dude, akaenda akamuuliza shekha, si shekhe, shekha huko Old Town huko sehemu za huko. Shekha akasema hakuna neno, we utatawadha utaswali kasoro hapo utosha, lakini ukishapoa kilifungua ile dudu utarejelea swala zote. Huyu ana wazimu. Wallahi usishtuke, hii ni fatwa imetolewa hapa hapa Mombasa yetu, kwenye jiji kuu la Mombasa. Kisha mtu atakwambia wewe waingilia watu. Hawa ni hayat kibar aljuhala, wamuhum hayat kibar aljuhala. Kama kitu huna ilmu nacho usijibu, wachana nacho, usiingilie jambo huna ilmu nalo. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, katika madhambi makubwa. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kwa hivyo akina mama wachunge sana, wachunge sana katika dini yao. Yatosheleza, tumeyataja mengi sana, na lau kama tutaorodhesha sasa hivi yale wanaodanganywa akina mama ni mengi mengi sana. Yatuonyesha sisi dharura ya ilmu kufika kwa kina mama. Na maskini akina mama nao pia hughurika na kudanganyika na wale mashekhe wa ma-CD. Shaona shekhe yuko kwenye CD, basi wakina mama mashaallah atoa darasa nzuri, hebu andika faida tatu ulizosikiliza. Hakuna faida yoyote unapata. Kisha wakiambiwa huyu bana kila kitu, hawa bana kazi yao kuingilia watu tu. Wewe wapenda visa, we mama, chunga hao watu wa visa visa, hakuna elimu wapata, hakuna elimu wapata. Wacha kubakia katika ujinga. Wewe watolewa kwenye ujinga, ung'ang'ana tu, shika na ndoano tena utaki kutoka. Hey mama, wewe uko ujingani, toka upeleke kwenye kuerevuka. Haa, nyi kila kitu haram nyinyi. Nakumbuka siku moja natoa darasa kuhusu tauhid miwarai hijab kwa kina mama, nikazungumza kuhusu masala ya kuvaa mahirizi na nini. Mama mmoja yuko pale nyuma pale ananiambia tutavaa mawahabi wakubwa nyinyi. Tutavaa mawahabi wakubwa nyinyi. Nani anasema haifai? Kutoka wadogo twavaa. Mbele yangu hivi hivi. Nikanyamaza kimya. Nitasema nini? Asema kwa sauti mbele ya kina mama wenzake, kwa sisi tutavaa hizo herizi, kwani mtatufanya nini? Nyinyi mawahabi wakubwa nyinyi, kila kitu haramu tu nyinyi. Sasa ikiwa wewe umeshikwa mkono watolewa kwenye kiza, kisha wazidi kuvama kwenye kile kiza, hii hatari. Na yote hii ni mashayikhu dhalal wanaowapoteza akina mama. Na wewe tizama kwa waganga, ukienda Utaona nani ndio wengi? Mabuibui ya dada zetu na mama zetu na ukhti zetu ndio wako, na watoto wetu ndio wako pale wengi. Kwa nini? Anaambiwa jisaidie na wewe utasaidiwa, ndo dalili ya mpewa. Kwa hivyo akina mama wafungue macho, si wakati tena wa kuchezewa akili. Eti ukifagia asubuhi wafukuza riski, sijui ukirukwa utakuwa mfupi, sijui ukitembea na kiatu kimoja usiambiwa ni Mtume salam ankataza, aambiwa ukitembea na kiatu kimoja mamako atakuwa na ziwa moja. Haambiwi Mtume salam ankataza. Baba watoto akisema juu ya nyumba kutakufa mtu, akikuja akija wa kwanza mtu kununua sijui dukani, akiwa kama ana ila, kama ni kipofu ama nchongo ama nkiguru, basi siku hiyo nkorofi. Haya mambo ya kipumbavu haya, ya kisafihi, ya upuzi haya yote haya, kwa nini watu wayaamini tu hivi hivi? Na la kushangaza, ukiwaambia sunna waikataa na dalili, lakini ukiwaambia upuzi huu mara moja, nasikia mimi, nasikia mimi, yeye wasikia tu na iwafuata. Wallahu almusta'an. Nas'al Allah an yahdiyana jami'an. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.